Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunapoenda kulisikia neno lako na kula na kushiba, Baba, tunaomba ukafungue macho yetu na masikio yetu, tukashibe katika meza yako. Ufahamu wetu kwenye neno ambalo unaenda kuliachia, ufahamu wetu ukaelewe sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaelekea kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni vyema, inakuwaga mara nyingi siku kama hizi kuna masomo yanafundishwaga, eh? Yesu amezaliwa. Amezaliwa? Basi sawa, tutaungana, Yesu amezaliwa, lakini kuna vitu ambavyo tunataka tuvipate. Akizaliwa, azaliwe ndani ya maisha yetu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Leo na kesho, yani tunapomaliza hizi siku mbili ni kama semina. Yani usikose. Leo najua hujakosa, ila kesho usikose. Leo tutaangalia kitu kinaitwa nguvu ya kulinda, alafu kesho tutajifunza nguvu ya kuzaa. Kitu kabla hakijazaliwa unakitakiwa ukifanye nini? Ukilinde. Wazo lolote usipolilinda litazaliwa kwa mwingine. Hata mchumba wako usipomlinda, kwa wale masingo, single lady oye, amwitikii single boy. Hata mchumba wako usipomlinda, kuna watu nje watamchukua. Alafu ulikuwa umepanga mwakani au mwezi wa 12 mfunge ndoa, utashangaa mwezi wa 12 ndoa inatangazwa kwa mtu mwingine. Nilikuwa wiki mbili zilizopita nilikuwa redioni. Kama watu waliangalia wiki mbili, acha ya jana, redio ya jana na acha ya Jumamosi iliyopita alikuwepo Sam, ile nyingine. Kuna mtu alipiga simu, nilicheka mpaka nikashindwa kuongea. Kumuonea huruma, wote tunamuonea huruma, lakini alipoongea yani ilikuwa ilipitiliza. Yule mtu alisema hivi, baba mchungaji, nina maumivu makali sana. Nikamwambia ya nini? Naomba mniombee. Anasema kila mchumba nikimpata wenzangu wanamchukua. Yaani hapa ninapoongea hata juzi nimempata, leo kaniacha. Mwingine kamchukua, hapokei simu zangu, nasikia yuko na fulani. Ninaomba uniombee. Kwa nini kila nikipata mchumba anafanya nini? Anachukuliwa. Swala sio kukipata. Swala una nguvu ya kukilinda kile ulichofanya nini? Ulichokipata, ili kiweze kuleta matokeo. Wakati tunasema Yesu kesho anazaliwa na kesho tutajifunza nguvu ya kuzaa, kama Mariamu asingeitunza ile mimba, asingeilinda, Yesu asingezaliwa. Na Mungu kutoa sio shida, ila kulithibitisha ama kuthibitisha kitu Mungu alichokupa kiweze kutokea ndio shida. Ngoja nikuulize, mara ngapi umeambiwa umebarikiwa lakini hujawahi kuziona hizo baraka? Mara ngapi ukilala unajua, unaona wewe ni tajiri, unaonaga unasaidia watu, lakini ukiamka wewe ndio unayesaidiwa. Swala sio kusikia wala kuona. Swala ulichokisikia na kukiona umekilinda mpaka kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo andika nguvu ya kulinda. Sasa tunaposema nguvu ya kulinda, maana yake ni kitu tayari unacho, Ni kitu tayari umepewa. Tatizo sio kuwa nacho, tatizo ni uwezo ambao unatakiwa uwe nao ili ulichokuwa nacho kisipotee. Nadhani wengi ni mashahidi. Kuna hela zinapitaga mikononi mwako. Kuna kiwango cha fedha zinapita mikononi mwako. Lakini nikikuuliza hiko kiwango unacho hauna. Wewe kupata fedha sio tatizo, ila kuzisababishia hizo fedha zikae ni tatizo sana kwako. Kuna mtu kupata milioni 10, milioni 20 sio issue. Anazipata, anazipata. Kuna mtu mshahara wake ninavyoongea sasa hivi sio chini ya milioni 7 kwa mwezi. Lakini huyo mtu maisha anayoishi hana tofauti na mtu ambaye anafanya kazi ya ulinzi anapokea 200,000. Swala sio nini? Swala sio nini? Swala ni nini? Kulinda unacho. Tofauti ya masikini na tajiri haipo kwenye kupata. Tajiri yoyote na masikini yoyote, swala sio katika kupata. Swala unapokipata unakifanyia nini kile ulichokipata. Wakati tajiri akipata bilioni 1, humuone akibadilika kwenye kuvaa, humuone akibadilika kwenye kuendesha magari, humuone akibadilisha mtaa, humuone akibadilisha nyumba. Ila baada ya muda utaanza kuona mabadiliko kwenye matokeo ya maisha yake, sio kwenye mwili wake. Masikini yupo kuwekeza kwenye mwili wake, tajiri yuko kuwekeza kwenye vizazi vyake. Sio kama hizi sentensi mbili unazo. Masikini yupo kuwekeza kwenye muonekano, awaaminishe watu yeye ni nani? Ni tajiri. Wakati tajiri hayupo kwenye kuwaaminisha watu, yupo kwenye kuwekeza kwa ajili ya vizazi vyake. Kwa hiyo tajiri na maskini wote wanaweza wakapewa bilioni 1. Ila baada ya mwezi mtafute maskini. Masikini utamwona amevaa magoldi. Masikini utamwona amenunua suti 80 zote zimetoka Uingereza za 500,000. Masikini utaona amenunua gari Range ya mwaka 2023, ya 24 ishatoka inawezekana, nasubiri tu itolewe. Amenunua milioni mia ngapi? 600. Ili awaaminishe watu kwamba na nini? Ana hela. Tajiri utamuona kama ana ndala zake zile zile ndala anavaa. Ila utashangaa amefungua duka Singida, kafungua duka Dar es Salaam, kafungua duka Zanzibar, kafungua hoteli hapa. Ukimfuata baada ya mwezi, tajiri hana hela. Hata kwenye akaunti yake hana hela, ndo kwanza anaenda kukopa tena. Lakini baada ya muda alivyoviwekeza vitaanza kufanya nini? Kutengeneza hela. Atapata ile bilioni 1, ataiwekeza tena, alafu itamzalishia nini? Faida. Wakati maskini tukimuona tutasema jamaa ana hela, lakini kumbe zote ni liability, zinanyonya nini? Hela. Gari kwa siku lazima aweke mafuta ya 200,000 ndio liweze kuwashwa aweze kwenda mjini na kurudi. Nyumba aliyokaa anatakiwa alipe. Kwa hiyo swala sio kwenye kupata, swala kwenye kulinda unachokipata. Sasa kabla kesho hatujazaa, leo tujifunze namna ya kulinda tunavyovipata, ili kesho ni siku ya kuzaa. Wakati wengine wanafurahia pilau, sisi hatulifurahi pilau. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watoto watakuwa wametoka tumboni mwetu wameingia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 44. Mwashie maiki. Luka mlango wa kwanza mstari wa 44.
Luka sura ya kwanza mstari wa 44. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Rudia tena.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, Kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ya Elizabeth, mke wa nani? Wa Zakaria kuhani. Anamwambia Mariam mama yake Yesu. Na Mariam alikuwa anaishi katika mji wa Galilaya unaitwa Nazareth. Na Elizabeth alikuwa katika mji mwingine wa Yudea. Na Elizabeth alipata ujauzito katika siku za uzee wake. Sisi tunafahamu kwamba Elizabeth na Zakaria walikuwa wazee sana, eh? Na Elizabeth ndo mama yake Yohana. Kwa hiyo Mungu alilifungua tumbo la Elizabeth kwa sababu alikuwa tasa. Akapata ujauzito. Na Mariam baada ya miezi 6 akamtembelea Elizabeth. Sasa swali la kujiuliza, kipindi kile kulikuwa hakuna simu, kipindi kile kulikuwa hakuna email, hakuna posta. Mariam alijuaje Elizabeth ni mjamzito? Na je, Mariam kwa nini aliamua kufunga safari kwenda kwa nani? Kwa Elizabeth. Maana yake kulikuwa kuna divine connection kati ya Elizabeth na Mariam, ingawa hawajaonana siku nyingi. Lakini pia Elizabeth ni mkubwa sana kwa Mariam. Yaani umri wao umepishana sana, kwa sababu Elizabeth alikuwa ni mzee sana, alafu Mariam alikuwa ni nani? Ni binti mdogo. Lakini unamuona Mariam na Elizabeth wakiwa wanaongea ni kama marafiki. Urafiki wao haukujengwa katika umri, urafiki wao ulijengwa katika divine connection. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu unapoingia mwakani, Mungu akakupe marafiki walio sahihi katika maisha yako. Rafiki ambaye ukipata shida haina haja ya kumpigia simu, ila kwa sababu ya divine connection atajua rafiki yangu hayuko sawa. Rafiki ambaye ukipata changamoto yoyote, yani usiku atasemeshwa, kwa sababu mna mahusiano ya kiroho sana. Kwa hiyo hakuna linaloweza kutokea kwake baya bila wewe kutambulishwa. Kuna muda baba yangu wa kiroho, Baba Sanbela, kuna siku nimeingia ofisini tu hivi, nikamwambia mkuu hauko sawa. Yaani something is wrong with you and you don't want to share with us. Akainama chini akasema, je, umejuaje? Nikamwambia my spirit imesense kwamba you are not okay. Akasema it's true. Ninapitia 1, 2, 3. Naomba unisaidie kuomba. Sasa jiulize, shoga yako anapata wapi taarifa zako? Ni spirit na sense ama mashoga mashoga zake wanakuambia habari zake? Ukianza kuona unayesema ni rafiki yako mnashindwa kuconnect spiritually, that is not your friend. Sikiza, Mariam hakumpigia simu Elizabeth kuuliza una mimba? Ila malaika Gabriel alipomtokea alimpa taarifa zote za nani? Za Elizabeth. Alimwambia na Elizabeth ni mjamzito wa miezi 6. Umuoni Mariam akimuuliza Yusufu eti Elizabeth ni mjamzito? Humuoni Mariam akienda kwa majirani eti Elizabeth ni mjamzito? Ametoka kuongea na malaika, anajua kila kitu kinachoendelea kwa nani? Kwa Elizabeth. Alafu malaika hakumwambia Mariam emu nenda kwa Elizabeth, ila kitendo cha malaika Kuzungumza naye, akajua tu hii haikuwa message ya mimi kupata taarifa. Kuna kitu cha kiroho kinatakiwa kifanyike ambacho Elizabeth anakisubiria kutoka kwangu. Taarifa yoyote unayoipokea katika ulimwengu wa roho, either ni ndoto ama ni maono ama ni sauti, sio kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Kuna kitu Mungu anataka ukitende katika ulimwengu wa damu na nyama. Sio kama naeleweka. Kuna watu mnaota ndoto, unaona ndugu yako anapata ajali. Ukiamka unadhani ni ndoto tu. Sio ndoto. Mungu kuna kitu anakuongelesha. Alafu Mungu hawezi kufanya mpaka hatua ya kwanza umeikamilisha. Wakati Mariam anapewa taarifa, akajua kabisa kuna message imejificha ambayo Mungu hataki kuifunua nikiwa hapa Nazareth. Na Mungu hawezi kusema. Biblia anasema alipofika Yudea, kitendo cha kumuona Elizabeth na kumsalimia, kuna kitu ambacho Elizabeth alikuwa anakaa nacho hajakipata, Mariam alikuwa nacho. Means unapochukua hatua ya kwanza kufanyia kazi ulichokiona usiku, kuna kitu cha pili kinafunguka kwenye maisha yako. Hello. Ubaya tunaota sana, lakini hatufanyii kazi tunavyo nini? Tunavyoviota. Unategemea Mungu kuna siku atakuja kukwambia ulichokiota. Sasa, step ya kwanza andika. Utakwenda utakutana na Materu. Ukikutana naye nimeweka neno langu. Materu atakwambia hiki. Ya pili utaenda kwa baba mchungaji. Mungu hafanyi kazi hivyo. Akamuita Samuel, Samuel, Samuel hajui. Akaendelea kuita pale pale, hakwenda cha pili. Samuel, Samuel hajui. Akaenda cha tatu, Samuel, Samuel hajui. Alipoenda kwa mzee Eli akamwambia hivi, sasa hivi akikuita sema hivi, Bwana niko tayari. Alipokiri hiko, Mungu akafungua pap cha pili. Sasa wengi tumekaa kwenye Bwana, Bwana, nimeota, nimeota, nimeona, nimeona. What is the next step? Bibi yangu inasema hivi, alipofika kwa Elizabeth anasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu. Anasema Mariam, kuna kitu kimetokea ambacho hakijawahi kutokea. Anasema wakati umenisalimia kuna kitu kimetokea na nimekisikia kwenye maisha yangu. Sijakisikia kwenye roho yangu. Nimekisikia kwenye mwili wangu. Wapendwa, nguvu ya Mungu ikiingia kwako, Mungu akikutembelea, hautafeel tu ndani ya roho yako, mpaka mwili wako utajua Mungu amenitembelea. Mungu akitembelea ofisini kwako, hautahisi tu Mungu amenitembelea, utaanza kuona matokeo kwenye ofisi yako. Anasema maana sauti, sio sauti ya kukemea, sio sauti ya kutoa mapepo, sauti ya kuamkia. Ukiwa una nguvu ya Mungu, hauhitaji upayuke sana ili mapepo yatoke. Sio kama naeleweka. Ukitembea na nguvu ya Mungu, upepo tu, ulimwengu wa roho unajua kuna mtu mwenye mamlaka amepuliza hii pumzi. Unajua sauti ya Mariam ilikuwaje kwa Elizabeth? Mama, shikamo. Hiyo sauti mama shikamo kwenye ulimwengu wa roho haikuwa mama shikamo. Kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inafungua mlango wa nguvu ya Mungu kutoka kwa Mariam kuingia kwa Elizabeth. Sina haja kusema pokea ili Mungu aingie. The moment ninavyoongea haya maneno, nguvu ya Mungu inatoka kwangu inaingia kwa aliyefungua nini? Masikio. Ndio maana chochote kinachosemwa katika uwepo wa Mungu kidake, kwa sababu ni pumzi, ni uhai ambao utaleta matokeo kwenye maisha yako.
Alipoamkia, Biblia inasema kitoto, si ndio? Kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo la Elizabeth. Nilikuwa ninasoma, kumbe ili mtoto acheze tumboni kwa mama mjamzito kwa mara ya kwanza ambaye hajawahi kupata ujauzito, anatakiwa acheze kuanzia wiki ya ngapi? Naona aibu. Ninauliza swali mimi lakini naona aibu mimi. Jamani wa mama tupo. Ni wiki kuanzia 16 mpaka wiki ya 25. Inatakiwa mtoto afanye nini? Acheze. Lakini kwa mama ambaye ni mtoto wake wa pili, wanasema kuanzia wiki ya 13 mtoto anatakiwa acheze. Maana yake anapocheza, anasema mtoto akaruka. Maana yake kwa miezi 6, ingawa Elizabeth ana mtoto, lakini hakuwahi kuhisi kama mtoto ndani ya mzima ama sio mzima. Maana yake ilifika wiki mwezi wa 4, wiki ya 16 mtoto acheze. Ikaingia mwezi wa 5, wiki ya 17 mtoto nini? Acheze. Wamama ambao wanajua waliobeba ujauzito afu mtoto acheze, wanajuaga stress ambazo wanakuwa nazo. Kama mtoto asipofanya nini? Asipocheza. Na wanasema kwenye lisali moja mtoto anatakiwa agonge mara ngapi? Acheze mara ngapi? Ni mara 10 kwa lisaa moja. Leo ningefungua darasa hizi. Kwa hii shule ninayotoa. Wamama wote hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema angalau kwa lisali moja mtoto acheze mara 10 ndani ya tumbo la nani? La mama. Unaweza kujua kwa Elizabeth miezi 6 Elizabeth alikuwa katika hali gani? Mtoto ambaye amemsubiria miaka zaidi ya 80 hajaja tumboni, alafu ameambiwa ana ujauzito lakini miezi 6 mtoto hatingishiki hata kidole. Ndio maana anaposema sauti yako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Anasema Mariam, sijui kama kuna kitu umekiona, haujaja kwa bahati mbaya. Kuna kitu kwenye maisha yangu kilikuwa kimekufa, lakini kwa sababu umefika wewe na umenisalimia, kuna nguvu ya ufufuo imetoka kwako, imeingia ndani yangu, na kile kitu ambacho nilidhani kimekufa sasa kimefufuka tena. Kuna watu ukikutana nao kwenye maisha, the moment umekutana nao, vitu vyako ambavyo vilikuwa viendi vinaanza kwenda. Kuna madhabahu ambayo ukiingia, vitu vyako ambavyo vilikuwa vimekufa, the moment umeingia kwenye madhabahu, vitu vyako vinaanza kufufuka. Kuna watu ukiambatana nao, ulikuwa haunaga mawazo ya biashara, baada ya muda unashangaa unaanza kuwa na mawazo ya biashara. Kuna watu ukikutana nao ulikuwa hauna mawazo ya kumtumikia Mungu, lakini ghafla unaanza kuwa na mawazo ya kumtumikia Mungu. Huyo ni Mariam amekutana na wewe, ana kitu ambacho kinaweza kikaboost vitu ambavyo vimekufa ndani yako. Unajua ukiona rafiki, ukiona yeye anakuvuta, ujue spirit yako ni weak, ya kwake ni strong. Na ukiona wewe umemvuta, ujue spirit yako ni nini? Ni strong, ya kwake ni nini? Swali kujiuliza, nani aliyekupeleka baa mara ya kwanza? Kwa maana nyingine, kama sauti ya Mariam inaweza ikarudisha uhai wa mtoto ndani ya Elizabeth, pia kuna sauti nyingi za mauti ambazo zinaingia kwenye masikio yetu. Vitu ambavyo vilikuwa ni uhai kwetu, vingi vinakufa kwa sababu nini tulichokisikia kutoka kwa watu. Nani tumeambatana naye ambaye analeta madhara kwenye vitu vyetu? Biblia inasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Means mauti pia inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Uharibifu unakuja kwa nini? Kwa kusikia. Ndio maana mtu ukianza kusikia kila siku anakuongelea vibaya, kataa mbele yake. Akisema we ni mvivu, mwambie kwa jina la Yesu mimi sio mvivu. Kwa sababu kusikia kwako neno lake linaleta mauti kwenye vitu ambavyo viko ndani yako.
Akisema wewe ni mjinga, mwambie tafadhali, kwa jina la Yesu ninafuta kwa damu ya Yesu, mimi sio mjinga. Hata kama sijadeliver, lakini sio mjinga. Ni kwa sababu unapokataa, unakataa sio tu mdomoni. Kuna vitu viko ndani yako vinasikia sauti yako, either vitaruka ama vitalala. Anasema kitoto kikaruka kwa shangwe. Swali la kujiuliza, Elizabeth alijuaje mtoto ameruka kwa shangwe ndani ya tumbo lake? Eti utajuaje mtoto sasa hivi ameruka kwa shangwe? Yaani Yohana alikuwa anacheka ndani ya tumbo la mamake. Alafu Elizabeth alimuonaje? Means kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hakikuwa kitu cha kimwili. Ukisoma mstari wa 41 hapo hapo. Hapo hapo kwenye huo mlango, mstari wa 41 pale chini kabisa mwisho inasema hivi, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Haya maneno Elizabeth anasema mstari wa 44, tayari ameshajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chochote anachokiongea Elizabeth hakiongei kwa kutumia akili za kawaida, anaona kinachoendelea ndani ya tumbo lake. Maana yake macho yake ya kiroho yanaona kitu ambacho wengine hawaoni. Anamuona jinsi Yohana anavyocheka, anamwangalia. Kwa sababu gani? Macho yake ya rohoni yana uwezo wa kuona sasa hivi kitu gani kinaendelea. Means kabla ya Mariam, macho yake ya rohoni yalifungwa asiweze kuona chochote. Ana mtoto lakini hajui mtoto anaendeleaje. Ana mtoto lakini hajui mtoto ameshiba hajashiba. Ana mtoto lakini hajui mtoto analia leo au anacheka. Ni kwa sababu gani? Macho ya rohoni kwake yalifungwa. Ndio maana katika vitu ambavyo unatakiwa kuwekeza sana katika mwaka tunaoendea ni mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu. Yaani ni bora usiwe na mahusiano mazuri na mimi mchungaji wako, lakini ukawa na mahusiano mazuri na nani? Ni bora ukatumia dakika 5 kuongea na mimi, lakini ukawa unatumia lisali moja kuongea na Roho Mtakatifu. Mimi sitakusaidia chochote kama mahusiano yako na Roho Mtakatifu ni mabaya. Rafiki unayehang naye masaa matatu, hakikisha masaa matatu unampa rafiki yako, pia unampa Roho Mtakatifu masaa mangapi? Matatu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hapa duniani hatuwezi kufanya chochote. Hatuwezi kufanya chochote. Yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiye anayetujulisha, yeye ndiye anayetufunulia, yeye ndiye anayetuzuia. Imagine Elizabeth miezi 6 hakuna kinachotokea. Sio kwa sababu hana mtoto ndani, ana mtoto lakini hamna mahusiano kati ya mtoto na mama. Sikiza nikwambie, unaweza ukawa una vyote lakini ulivyokuwa navyo vyote havina attachment na wewe. Wangapi wana watoto lakini watoto wao hawawafurahi wazazi wao? Unadhani tatizo ni kuzaa? Tatizo sio kuzaa. Tatizo huyo mtoto uliyemleta duniani ana attachment na wewe. Wangapi wana mali lakini hawana amani? Wangapi walikuwa wanatamani ndoa, wamepata ndoa lakini wanatamani kutoka kwenye hiyo ndoa? Wangapi waliomba kazi wakapata kazi lakini leo hii anatamani ku resign hiyo kazi? Unadhani tatizo ni kupata? Tatizo una divine connection na Roho Mtakatifu kwenye kile ambacho amekupa. Elizabeth ana mtoto ndio, lakini hana mawasiliano na nani? Na mtoto. Sio kwa sababu tumbo lake halikui. Miezi 6 unaweza ukajua tumbo la mama likoje, lakini ukimuuliza Elizabeth mtoto anaendeleaje, hana majibu ya kukupa. Kwa sababu hana connection na mtoto, kwa sababu kitu kinachosababisha kilete connection kati yao hakipo. Kitu chochote ambacho unacho, kama hakuna divine connection na Roho Mtakatifu, hiko kitu hakitakuletea amani kwenye maisha yako. Ndio kinaweza kikawa tanzi kwenye maisha yako. Ulimwomba Mungu akupe bajaji, akupe bodaboda, umepata bodaboda, lakini kama hakuna divine connection, utalazwa hospitali umekatika mguu. Utakuwa na nyumba, lakini hiyo nyumba itakuletea hasara. Utakuwa ulali katika hiyo nyumba. Utakuwa na biashara, lakini kila siku utatamani kufunga biashara. Swala sio kupata, swala una mahusiano na kile ambacho unacho. Anasema maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu.
Maana sauti. Wakati Elizabeth anaiona sauti, kwa Mariam pia alikuwa anaiona nini? Sauti. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mungu haioni sauti. Mungu anaona mlango unaofunguliwa, kitu ambacho kiko kwa Mariam kiweze kuhamia kwa Elizabeth, na kitoke kwa Elizabeth kihamie kwa Yohana. Kuna mahesabu makubwa sana ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana waganga ama wachawi wakitaka kufanya uharibifu, wanachokitafuta ni kitu ambacho kina attachment na wewe. Ni rahisi wakakwambia tuletee kitambaa chake, tuletee nguo yake, tuletee kiatu chake, tuletee kiti chake, ama kwenye kiti kapake hiki kitu akikaa, kuna kitu kitaondoka kwako, kitatoka kwetu, kitakuja kwako, na kitasafiri kutoka kwako, kitaenda kwenye kitu anachokitumia, alafu kitaingia ndani yake na kuanza kufanya uharibifu. Mungu alichokuwa anakitaka ni attachment kwa Elizabeth, ili kilichopo kwa Elizabeth kiweze kupokea kile kitu ambacho Mungu amekiachilia. Ndio maana kuna tofauti nikikuombea ukiwa online na kuna tofauti nikikuombea ukiwa hapa. Kuna tofauti nikikuombea nikiwa nasema na nikiweka mkono wangu juu yako. Ni vitu viwili tofauti. Kuna attachment ambayo ikikugusa ama ukaisikia, kuna matokeo ya haraka Mungu anayoyataka. Yohana hakuhitaji kujazwa roho kwa kumsikia malaika. Alikuwa anahitaji sauti ya nani? Ya Mariam. Lakini Mariam hakuhitaji sauti ya Elizabeth, alimuhitaji malaika ajazwe. Sasa tofautisha, wako ambao Mungu anawajaza moja kwa moja au anawafungulia moja kwa moja yeye kuongea nao, na kuna wengine breakthrough yako imefichwa kwa watu. Sijui kama naeleweka. Kama umeelewa sema amen. Na kama hujanielewa sema pia amen. Asante. Yaani hivi, wote wamepewa watoto wawili, si ndio? Na wote wamepewa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Halo? Ila mmoja ili ampate huyo mtoto alimuhitaji Zakaria ampate Yohana, si ndio? Wakati mwingine hakumuhitaji Yusufu ili ampate anayempata. Mwingine alihitaji sauti tu ya malaika kumwambia na nguvu zake zitakufunika, alafu utapata nini? Utapata mtoto, utapata ujauzito. Lakini mwingine ilitakiwa apate mtu kama yeye watengeneze mtoto kwenye process za kawaida. Hawa watu wawili ni tofauti, lakini wote wanawezekana wakawa ndani ya kanisa. Mmoja kujazwa Roho Mtakatifu, siku alipoambiwa hivyo mtoto wake alikuwa ameshajazwa. Mwingine anamsubiria aliyejazwa na Mungu aje kutamka neno ili na yeye aweze kujazwa. Ndio maana katika madhabahu sio wote tunafanana. Kuna mwingine majibu yako ukiomba Mungu anakushushia hapo hapo. Kuna mwingine hata uombe miaka 10 Mungu akupi, ameyafunga majibu yako kwa mtu fulani. Usiponyenyekea kwa yule mtu, majibu yako huyapati mpaka unakufa. Unajua kuna watu wanasemaga hivi, sisi wote tumeokoka. Sisi wote ni watoto wa nani? Mungu anaenda na principle. Hivi wewe ulikuwa mtakatifu kuliko Zakaria kuhani? Lakini majibu yake yalikuwa kwa Mariam. Manake alipokuwa anakuja Mariam, kama Elizabeth alikuwa na kisirani, kuna kitu kwake hakitatokea. Sio kwa sababu majibu yakuja, alishindwa kutambua huyu sio Mariam, huyu ni mleta habari njema kwenye maisha yangu. Nisipoweza kukaa na Mariam vizuri, kuna kitu ndani yangu hakiwezi kuzaliwa. Sikiza, mchungaji kama ana breakthrough yako, hana haja ya kukuombea ili breakthrough iweze kutokea. Ila kitu cha kukuombea tu, mwanangu, nenda kwa amani, Bwana atafanya njia. Yaani hilo neno, hey. Unajua kuna watu wanasema nimeenda kwa baba hajaniombea, ameniambia tu niende, niwe na amani. Unaumia. Ungemsoma Elizabeth ungejua nini kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu kama ameruhusu breakthrough, inahitaji tu attachment. Nikikushika mkono, nikakwambia nenda umebarikiwa, tayari kuna kitu kimetoka kwangu cha nguvu kimeingia ndani yako.
Neno langu nikisema nenda umebarikiwa, nikikwambia hivyo, amini neno langu ni pumzi. Kuna vitu ndani yangu vinakwenda kutokea. Na kuna wengine nikwambia njoo tuombe, kuna kitu ambacho Mungu ameniambia njoo nini? Njoo tuombe. Ngoja nikwambie, tukiendaga kwa baba zetu wa kiroho, unadhani basi tunaendaga ili tuombe mapepo? Tunaendaga tunapiga tu magoti tuambie neema ya Mungu iende pamoja. Hilo neno ukitoka sema Mungu, lile neno likawe halisi. Tukiendaga kwa wazazi wetu, ngoja, ukiendaga kwa baba yako nyumbani, ukimpekea sukari, anakuombea? Anasemaje? Mwanangu, na unaondoka una amani zote. Unaamini kabisa unaenda kufanya nini? Kuna watu leo hawapo hapa kanisani wamefuata baraka kwa wazazi wao. Mwaka mzima hajaenda kwa nyumbani kwa wazazi. Anampelekea mbuzi leo, lakini mama atatamka neno la baraka. Haombi mama. Kwa sababu mama anajua principles za kiroho kwamba kuna vitu kwenye maisha yako haviwezi kutokea mpaka sauti yangu imeingia masikioni mwako. Sasa kwa nini ukija kanisani unataka uombewe? Mbona kwa mama yako hutaki kuombewa, uongee tu na umeamini umepokea? Mbona mchungaji akikwambia unakasirika? Tubadilishe mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ulimwengu wa roho kuna watu wanaaminiwa. Kama wana mamlaka, chochote atakachokisema kwako, aidha atasema kwa muda mrefu ama mfupi, lazima vitu vitokee. Najisikia vizuri kufundisha. Natamani tukae. Soma mstari wa 56. Hapo hapo, mstari wa 56.
Luka 1:56. Mariamu akakaa naye kadri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake.
Rudia tena.
Mariamu akakaa naye kadri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake.
Sikiliza. Mariam alienda kwa Elizabeth. Elizabeth akiwa na miezi mingapi? Tuongee wote kwa pamoja. Akiwa na miezi mingapi? Sita. Alafu akaondoka mtoto akiwa na miezi mingapi? Sijui kama unaelewa. Wakati Mariam anaenda kwa Elizabeth, na yeye Mariam alikuwa na mtoto tumboni mwezi mmoja. Lakini Mariam ana mume anaitwa nani? Yusufu. Mariam ana biashara ama kazi wapi? Nazareth. Na ameenda mji mwingine unaitwa nini? Yudea. Ni umbali mrefu. Alafu akupanga kukaa miezi mitatu. Lakini alipofika na kumsalimia, kitendo cha kiroho kilivyotokea, Mariam hakugeuka hapo hapo akaondoka. Mariam aliongeza muda wa kukaa. Na ukisoma, nilikuwa nasoma tafsiri, anasema Mariam aliondoka siku ambayo Yohana alizaliwa. Yohana alipoletwa duniani ndipo na yeye akasema, jamani, na mimi asanteni, ninarudi wapi? Nazareti. Mariam hakujali mume wake atamsema nini. Mariam hakuangalia mtoto wake, yale mazingira yanamfeva mtoto wake ama hayamfevi mtoto wake. Mariam hakuangalia hasara ambazo atapoteza kwa sababu ameacha biashara yake. Mariam hakuangalia kazini watasema nini. Mariam alipofika kwa Elizabeth, kuna vitu katika ulimwengu wa roho vikaanza kufunuka kwake. Alivyovipima, alivyoona vina maana kuliko yeye kwenda kwenye vitu alivyoviacha. Maana yake aliongeza miezi mitatu mbele. Hakujali nimeenda na nguo za miezi mitatu au nimeenda na nguo ya siku moja. Hakujali wazazi wake atawaambia nini. Alichokiangalia ni kwamba kuna namna ninahitajika kubaki kwa Elizabeth.
Nisipobaki kwa Elizabeth, kuna mistake kubwa inaweza ikatokea ambayo itakosti mpaka mimi maisha yangu, lakini sio mimi. Huyu niliyembeba inawezekana siwe na maana kuzaliwa. Inawezekana amefika kwa kina Elizabeth, Zakaria kila kipita akimwangalia Maria mwanasonya, huyu naye si aondoke. Inawezekana Elizabeth akiamka akimwangalia Mariam hatamani hata kumuona. Isikose wanagombana. Alafu anapotaka kuondoka Mariam, kitoto kinamwambia nowhere to go, stay. Anasema wananifukuza, wananitukana, wananichapa, wananisema vibaya. Anambia hakuna kutoka. Kaa. Nini kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Ukisoma Malaki 1, Malaki 3:1. Nisomee Malaki 3:1. Alafu turudi hapo.
Malaki 3:1. Biblia inasema, angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Emrudi hapo juu, hapo juu.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Sikiza, anasema angalia, manabii walitabiri kabla ya Kristo kuja kuna mjumbe lazima awepo. Na huyo mjumbe sio nuru, ni mtengeneza njia. Maana yake mwenyewe mwenye nuru hawezi kuja mpaka njia imetengenezwa. Sehemu nyingine anasema hivi, naye ataigeuza mioyo ya baba kuwaelekea nani? Watoto. Maana yake kazi ya Yesu sio kuwageuza watu mioyo. Kazi ya Yesu sio kuanza kuwashawishi watu. Ila kazi ya Yohana ni kuanza kuwabadilisha mitazamo watu, ili Yesu akija asifanye cha Yohana, aanzie Yohana alipoishia aendelee. Kwa hiyo mimba ya Elizabeth ilikuwa haina maana kwa Elizabeth, ila ilikuwa ina maana kwa Mariam. Mtoto alikuwepo kwa Elizabeth alikuwa hana maana yoyote kwa Elizabeth. Kwanza kama kuchekwa ameshachekwa sana, kama kusema umeshasema sana, mtoto uzeni kwake ana faida gani? Yule mtoto hakuwa na maana yoyote kwa Elizabeth. Ila kwa Mariam alipoangalia wa manabii wamesemaje, akasema nitakilinda kilichopo kwa Elizabeth ingawa kiko kwangu mpaka kitokee. Anajua kabisa Elizabeth akicheza huyu mtoto akatoka, itahitajika Yesu kwangu akae miezi mingine 18. Kwa sababu haitawezekana kunini kujifungua Yesu wakati bado Yohana hajafanya nini? Hajatoka. Kwa sababu lazima njia itengenezwe ili mimi niweze kupita kwenye njia iliyotengenezwa. Kwa hiyo ni bora kwangu kichelewe kutokea, lakini kwa Elizabeth kitokee kwa majira sahihi. Na adui anajua kwamba Elizabeth ni tasa. Elizabeth anatoa utasa. Elizabeth anatoa mauti. Kwa hiyo ni rahisi kwa adui kuharibu mimba ya Elizabeth na Elizabeth asijue chochote, akajua ni kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho umecheza na majira na nyakati. Sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo Mariam anajua kabisa, nisipokuwa makini na Elizabeth, kuna vyakula na lazima nimkataze Elizabeth, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yangu. Kuna tabia lazima nimkataze Elizabeth. Kama anaombaga anakesha siku nzima, lazima nimkataze. Unahitajika kupumzika, mtoto akae vizuri tumboni. Kama anafunga, inabidi nimwambie usifunge, inabidi ule vizuri, mtoto akue. Adui asipate mlango wowote. Lakini sio tu nirudi kwetu, ingawa nimemjaza roho, lakini huyu mtoto anatakiwa kuwa ana mawasiliano na kitoto changu tumboni mara kwa mara. Kuna kurichaji ambapo kunatakiwa kufanyike kila dakika, kila saa.
Kuna ibada lazima iwe inafanyika kati ya Elizabeth na Mariam ili vitoto vyao ndani viweze kuwasiliana kupitia wazazi wao. Kwa hiyo haijalishi Elizabeth atamsema nini kiasi gani Mariam. Kinachoangalia Mariam, angalie maneno ya Elizabeth. Angalie Elizabeth atamfanya nini. Mariam anatunza Yohana aliyopo kwenye tumbo la Elizabeth mpaka siku atakayokuja duniani, ndipo assignment yake imeisha. Ngoja nikwambie, kuna watu hata uwatukane vipi hawaondoki kwenye maisha yako. Kuna watu hata uwaseme vipi hawaondoki kwenye maisha yako. Unasema naye huyu kwa nini ananing'ang'ania ng'ang'ania? Light ungejua kwenye ulimwengu wa roho, akiondoka yeye vilivyopo kwako vinakufa. Kuna watu wanajiuliza kwenye hili kanisa mbona hatoki? Mchungaji wake kwanza ni mlevi, mchungaji wake ni mbaya, mbona ameng'ang'ania haoni? Ngoja nikwambie ndugu, amekijua siri ya mafanikio yake, chanzo kiko katika hilo kanisa. Mimba yake inatunzwa na hilo kanisa. Nilikuwa sijajua hiki. Kuna siku babangu Tembela, kuna watumishi walimfuata. Wakamwambia si uachane na G, atakutia aibu huyu. Wakati tumeanza huduma. Na kweli nilimtiaga aibu. Nilikuwa nina matukio. Ukiingia kuna hiki utasikia G kapita hapa. G kafanya hiki. Watu wakamfuata wakamwambia achana naye. Sio wao, mimi mwenyewe nilimfuata. Nikamwambia mkuu, mimi masuala ya huduma naona amefanya nini? Yamenshinda. Ngoja nichakalike kwanza na biashara na makazi huko. Akaambia G, nilipo upo hautoki. Sikuwahi kujua mpaka siku niliyosoma huu mstari. Nikajua huyu jamaa kuna kitu alikiona ndani yangu na akajua kabisa nisipokilinda hiki kitu huyu mtu hawezi kufika popote. Nikimwachia nikarudi Nazareti hapa Yudea, hiki kitu anakiua. The only way ni kukaa naye karibu. Nitaanza kurichaji kitu cha kwangu kilichopo ndani yangu, kitaanza kutoka na kuingia ndani yake. Baada ya miezi 9 huyu jamaa atazaa. Akizaa na yeye atahitajika kuzaa wengine, mimi nitaondoka nitarudi nyumbani kwangu. Leo huko na wewe unanisikiliza hapa ni kwa sababu ya kitu ambacho kilizaliwa wapi? Ndani yangu. Yes, mama anasema miezi 9 sasa inatofautiana. Mwingine miezi 9 inaweza kama miaka 10. Mwingine miezi 9 inaweza kama mwaka mmoja. Mwingine miezi 9 inaweza kama miaka 5. Ndugu, kama unamjua mtu ni chanzo cha wewe Yohana wako kuzaliwa, mlinde kwa gharama zote. Inawezekana Mariam anaamka asubuhi, majirani wote wanajua huyu analala sakafuni huyu, kwa sababu Elizabeth hana vyumba viwili. Inawezekana Mariam anavaa nguo ile ile kila siku. Hakujali watu watamuonaje. Hakujali watu watamsikilizaje. Hakujali watu wataongea maneno gani. Alichokiangalia, anasubiri muda wa Yohana kufanya nini? Kuzaliwa. Vingapi umevipoteza kwako? Vingapi ambavyo umeshindwa kuvilinda? Na Yohana ameshindwa kuzaliwa kwako. Na adui anajua ili Yesu azaliwe lazima Yohana azaliwe kwanza. Kwa hiyo adui anaweza akaweka delay. Ikitokea Mariam akaondoka, adui ataanza kutempa na nani? Na Elizabeth. Na anajua roho ya Elizabeth ni wiki, haiwezi kusustain. Kwa hiyo ni rahisi kuharibu mipango. Akaletwa, inabidi Elizabeth apate mimba nyingine. Wakati Yesu ikifika miezi 9 watu watamfuata Mariam, mbona hujifungui? Una tatizo gani? Au ulituzuga? Manake nini? Manake Mariam inaweza akamzaa Yesu, lakini sio Yesu ambaye Mungu alimkusudia. Ni kwa sababu kuna muda alifanya mistake ya kukilinda kinachotakiwa kwake kizaliwe, alishindwa kukilinda. Sasa wengi tumewafukuza kina Mariam kwenye maisha yetu.
Kwa sababu mimba yetu ilipofika miezi 7 tukaona kina Mariam wana maana gani kuishi kuendelea kukaa na sisi, tukaondoka. Kuna watu walikuwa sehemu fulani unasali, ulipoona Mungu amekubariki na kazi na kila kitu, ukasema hili kanisa sio level yangu, kwa nini niendelee kukaa katika hili kanisa? Kuna makanisa ya matajiri hapa mjini, ngoja niende kwenye makanisa ya matajiri. Ngoja nikwambie, umemkimbia Mariam ukizani kwamba utajifungua miezi 9. Hautaamini kitakachotokea. Sikiza wapendwa, tafuta chanzo chako cha baraka kiko wapi, alafu kilinde iko chanzo kwa nguvu zako zote. Ukijua kwamba ni baba yako ndiye chanzo chako cha baraka, mlinde baba yako. Ukijua ni mama yako ndio chanzo chako cha baraka zako, mlinde mama yako. Kwa sababu kuna watu maneno yao yanasababisha vitu vyako viendelee kuzaa kila siku. Wakati unaongea hivi, kuna watu mpo hapa, bila wewe kusimama wadogo zako hawasogei. Lakini wadogo zako ndio wa kwanza kukutukana na kukusema vibaya. Ndugu zako ndio wa kwanza kukunyoshea vidole. Lakini light wangejua kwenye ulimwengu wa roho, usipowaombea, usipowasaidia, hawasogei. Ili waweze kupata wanachotakiwa kukipata, ni lazima wewe ulinde ishu zao za kiroho. Na kwa sababu hiyo vita kwako sio ndogo. Vita kwako ni kubwa sana, kwa sababu ulimwengu wa roho unataka kukuondoa wewe mlinzi getini ili wao waweze kupata nafasi ya kuingia. Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa, baba zenu wali struggle kukutengenezea njia ili uweze kuwa manager sehemu. Waliuza ng'ombe, waliuza shamba, waliuza kila kitu ili anayetakiwa kuzaliwa njia iwe imeshatengenezwa. Walitumika kama kina Yohana kukutengenezea njia wewe ambaye ulikuwa tumboni kwao. Walijinyima kwa hali na mali ili ukitokea ukasome shule nzuri. Lakini umefika sehemu umemsahau Yohana ambaye alikutengenezea njia. Unaweza kuna pasta wako halali usiku, kila siku saa 6 ameamka, ana majina ya washarika wote anawataja. Baba fulani alipo, nguvu zako zionekane, nguvu zako. Baada ya muda utakuwa wa kwanza kumnyoshea kidole. Yule pasta, yule pasta, yule pasta, yule pasta. Ndugu, ungejua anachokifanya kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, ingekuwa neno utakalolisikia baya unakaa kimya, kwa sababu ulinzi wake imekusababishia wewe ukimbie. Ndio maana nikawa najiuliza kwa nini Yesu alilia aliposikia Yohana amekatwa kichwa. Biblia inasema aliondoka akaenda akajifungia akalia sana. Lakini nikasoma Yuda alipojinyonga Yesu hakulia. Yuda ni rafiki yake wa karibu, lakini alipojinyonga hakulia. Ila Yohana mtu wake wa mbali alipokatwa kichwa, Yesu alitafuta sehemu akainama akalia. Biblia inasema akalia kwa ajili ya Yohana. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anasema ndugu jamani, mmeshindwa kujua huyu jamaa kuna kazi kubwa aliyoifanya, mimi leo ninateleza. Kuna njia alitengeneza Yohana, mimi leo ninasogea kwa spidi. Kama asingewabatiza watu kwa ubatizo wa maji na toba ya kweli kwa ondoleo la dhambi, leo injili yangu isingepata nafasi. Ilitakiwa mimi nianze kubatiza Uyahudi wote na Galilaya yote, ndipo nianze kuhubiri injili. Huyu jamaa mnamuona kama ni mdogo, lakini ninataka niwaambieni, katika wanawake wote hakuna mtu mkubwa aliyemzidi Yohana Mbatizaji. Ni kwa sababu gani Yesu anaongea hivyo? Ni kwa sababu anajua Yohana alibeba nini cha kwake. Kuna watu kusogea kwenu, kuna watu wamestruggle, nyie mnaweza kusogea. Wewe kuweza kuendelea. Kuna mtu yuko kijijini sasa hivi umkumbuki, Lakini wakati mamako ni mjamzito, alikuwa haachi kumhudumia mama yako mpaka wewe umetokea. Kuna watu hapa mlipofika sasa hivi, kuna watu walitoa hela zao mifukoni kukusaidia uweze kusogea ukafika. Umemwacha kwa sababu ulisikia ni mchawi. My friend, my friend, my friend, listen to me carefully. Huyo mtu siku akikata mdomo wake kukuongelea, kukusemea mbele za Mungu, kuna vitu havitasogea kwenye maisha yako. Unataka vitu vyako viendelee kuzalika, linda unayemjua kwamba anakulinda wewe spiritually. Usikate connection ambayo imeshajengeka ya wewe kuweza kusogea. Ukiikata, hey, kwenye ulimwengu wa roho. Nilisoma Biblia inasema yule kilema alikuwa anakaa mlangoni. Anasema alikuwa kilema tangu nini? Tangu kuzaliwa. Means uharibifu haujafanyika alipozaliwa. Uharibifu ulifanyika akiwa tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Means adui hadili na matokeo. Matokeo ni nini kilifanyika kabla ya kutokea. Adui uharibifu mkubwa anafanya kwenye mawazo yako. Wakati unawaza kuhusu biashara ndipo anapoingiza uharibifu. Unaingia kwenye biashara tayari ameshaweka uharibifu wa kupata madeni. Hafanyi uharibifu pale unapoanza kufanya. Anafanya kabla kitu hakijazaliwa. Kwa hiyo katika sehemu ambapo tunatakiwa kulinda, tunatakiwa kulinda vitu vyetu kabla havijaja katika ulimwengu wa damu na nyama. Kabla tujazaa tuvilinde vitu vyetu. Sikiza, Mariam aliondoka siku ambayo alihakikisha Yohana amezaliwa, ni mzima, anacheka, baba yake na mama yake wamemshika, na Zakaria kinywa kimefunguka akaanza kuongea. Akasema, jamani, assignment yangu imeisha, ninaweza kwenda kwa amani na mimi nikalee mtoto wangu. Hakukata connection kabla Yohana hajazaliwa. Sikiza, ukipata haka ukagalika moja bado hujazaa. Bado hujafanya nini? Usianze kupandisha mabega, kwa sababu utaishia kwenye kagari kamoja. Ukijenga nyumba moja bado hujazaa. Hizo ni dalili mimba imefika miezi 7. Kuna miezi mingine miwili inahitajika uanze kuzaa vitu vitokee. Nyumba moja zitoe nyumba 5, nyumba 5 zitoe nyumba 10, nyumba 10 zitoe nyumba 100, nyumba 100 zitoe nyumba 1000. Bado hujazaa. Hizo ni dalili kwamba kitoto kimecheza, lakini kitoto hakijatoka duniani. Ukiolewa, usiwadharau ambao hawajaolewa, kwa sababu unaweza ukaingia miezi mitatu mingi ukatoka kwenye hiyo ndoa. Bado hujazaa. Hiyo ni shamra shamra. Mtoto amefanya nini? Amecheza, ameruka. Hata Reality Dodoma bado hatujafanya nini? Hatujazaa. Hizi ni shamra shamra. Yohana anatakiwa kuzaliwa, lakini Yohana azaliwe itahitajika nguvu yetu ya kulinda shamra shamra tulizoziona. Tusipolinda muujiza tunauona sasa hivi, kuna sehemu Mungu anataka kutupeleka, hawezi kutupeleka. Tunatakiwa tulinde mafuta ambayo Mungu ameyaachia kwa gharama yoyote, ili tuweze kuzaa vile vitu ambavyo Mungu anataka tuzae hapa Dodoma. Ukisoma kwenye Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndipo chemchemu za uzima zinapo nini? Zinapotoka. Mungu asemi linda mguu. Mungu asemi linda nini? Mkono. Mungu anasema linda chemchemu. Maanake chemchemu ingekuwa kwenye mkono, Mungu angekuambia linda mkono kwa sababu kuna chemchemu. Chemchemu zingekuwa kwenye mguu, Mungu angekuambia linda nini? Mguu kuliko vyote, kwa sababu ndipo chemchemu zinapotokea. Ukijua hapa ndipo chemchemu zangu zipo. Linda iko chanzo. I know chemchem zangu ziko wapi.
Mke wangu anajua. Na ziko kwa mtu. Hata zipo mimi kuomba sana. Ninajua mimi Mungu sengenipa. Kwanza ninamuombaga. Why nilipoanza kutembea na huyu mtu kuna vitu vimeanza kufunguka. Huduma yangu inaanza kukimbia. Watu Dodoma wanaanza kunisikia. Na why nilipokuwa na huyu kuna vitu nilikuwa napoteza. Mwingine ni chemchem, mwingine ni kisima. Humu ninazama, ila mule kuna bubujiko ninalipata. Nani ni chemchem kwenye maisha yako? Nani ni kisima kwenye maisha yako? Wapi unazama, wapi unapata maji ya bubujiko? Ukiona ni chemchem, linda hiyo chemchem. Mungu anasema linda, linda moyo wako. Kwa sababu uhai unatoka humo ndani. Ulinde. Yani akija mwizi nyumbani kwako, akitaka kuchoma moyo wako, emu kinga kwa nini? Kwa mkono. Ni bora mkono ukakatwa kuliko moyo ukaacha kupumua. Sio kama unaelewa hii lugha ambayo Mungu alikuwa anaiongelea. Maana yake anasema hivi, chochote ambacho kwako kinakupa kusogea, kilinde kwa gharama zote. Ukisoma kwenye Mwanzo nadhani 3, walipoasi Adam na Hawa, Biblia inasema hivi, naye Mungu akamfukuza huyo mtu. Sio kama mtusome Mwanzo 3:24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Sikiliza, Adam alikuwa wa maana mbele za Mungu. Adam alikuwa wa maana mbele za Mungu. Lakini Adam alimess up kujua kwamba ninatakiwa nisimkosee Mungu kwa namna yoyote, kwa sababu uzima wangu uko kwake. Nikimess up na Mungu kuna vitu siwezi kurekebisha. Alishindwa kukitambua chanzo cha baraka zake. Alipopewa uwezo wa kutamka majina kwa wanyama, alipopewa uwezo wa kulima, alipopewa uwezo wa kufanya kila kitu, akadhani kuwa na vyote nimetosha kwake. Akasahau sheria za Mungu. Aliambiwa usile, akala. Akajua kwamba amevipata vyote. Sikiza, siku aliyokula Mungu anasema hivi, akamfukuza yule yule Adamu aliyempenda, Mungu akamtoa. Alafu akasimamisha makerubi, sio kerubi, makerubi upande wa mashariki alipokuwepo Adamu. Alafu hao makerubi walikuwa na panga. Alafu Biblia inasema hivi, hawakulinda mti wa uzima. Narudia tena, makerubi hawakulinda mti wa uzima, ila walilinda njia. Njia. Adamu asione njia, auone uzima upo kule, lakini asijue atafikaje kwenye ule uzima. Aone wenzake wakipata mafanikio, lakini asijue wamepita njia gani kupata yale mafanikio. Aone wenzake wakisogea sana, lakini yeye asiweze kujua njia waliotumia kusogea. Nilikuwa sijaelewa anaposema njia ni nini. Ukisoma kwenye Yohana anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba kwenye uzima bila kupitia kwangu. Means kwenye Ramashataya. Agano la Kale sio kwamba Yesu hakuwepo. Yesu alikuwepo Eden. Adam alikuwa na access na kumuona Yesu, na akawa kwa sababu anamuona Yesu anauona mti hapa. The moment alipo mess up, aliyefichwa kwake Yesu aliondolewa kwake. Akawa anauona mti lakini hawezi kufikia mti. Chanzo cha kuweza kufika kikaondolewa.
Chanzo ambacho kilisababisha uweze kupata mafanikio kikaondolewa. Ashukuriwe Mungu kwenye Agano Jipya, Yesu amekuja kama njia. Yeyote amwaminie, yeyote anayekaa kwake, yeyote anayemwamini kwamba huyu ndiye njia ya mafanikio yangu, uzima uko juu yako. Ni maombi yangu mwaka 2024 ukatembee na nguvu za Mungu ambazo hujawahi kutembea nazo. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakazidi sana. Ukamtamani Roho Mtakatifu kuliko chochote. Kwa sababu alisema mimi ninaenda ila nitawaletea msaidizi wangu. Ombeni nini? Lolote. Semeni lolote. Huyo msaidizi atafanya. Huyo msaidizi atafanya. Huyo msaidizi atafanya. Kwenye Zaburi Daudi anasema, nami nilikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mimi nilikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Daudi anasema nilijilinda na kila aina ya uovu. Nilijilinda na matusi. Nilijilinda na marafiki wabaya. Kujilinda kwangu kuna kitu ndani yangu ninakilinda kisiharibiwe. Sikiza nikwambie. Tabia mbaya huharibu nini? Tabia njema eh? Au nini? Nasema mazungumzo mabaya eh? Huharibu tabia njema. Sikiliza, nani unayechukua muda mrefu kuongea naye? Unayeongea naye analinda kitu chako au anakiharibu kitu chako? Nani unayeshirikiana naye vitu vyako? Analinda kitu chako ama anakiharibu kitu chako? Wapi unapoenda kusali, hilo kanisa linaharibu kitu chako ama linajenga kitu chako? Nani ambaye unashirikiana naye kwenye kuomba, anaharibu kitu chako ama anakijenga kitu chako? Sikiliza, hatupo tunapoelekea sio muda wa kuenda kanisani kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanasali sehemu fulani. Hata watoto wangu wakiwa na akili, kama reality sio sehemu ambapo wao wanaweza kula chakula wakashiba, watoke. Kwa sababu sio mkumbo, sio fashion. Tunadili na kitu cha kiroho. Tunatakiwa tulinde kitu ambacho Mungu ameweka wapi? Ndani yetu, sio kufuata mkumbo kwa sababu fulani anafanya kitu fulani. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Yeah, hakuna, yeah, hakuna kabisa, hakuna usilo weza maishani mwetu, hakuna usilo weza.
Worship him, worship him, worship him.
Yeah.
Usilo hakuna, hakuna usilo yeah. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni umetukuka sana. Yeah, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo.
Come on, Alpha. Yes.
Yeah, hakuna, hakuna usilo weza. Yeah. Hakuna usilo weza. Kweli hakuna, hakuna usilo weza. Yeah, Yesu, yeah, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka. Yeah. Hakuna, yeah, hakuna kabisa, hakuna usilo.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakaa mlangoni pa hema kwa muda wa siku 7, wasiondoke, wasiondoke, ili kufanya ulinzi, kulinda ulinzi wa Bwana ili wasife. Katika mwaka tunaoenda, tutakaa malangoni pa Bwana, tutakaa hemani kwa Bwana, kwa sababu tunajua tukitoka tutakufa. Tunajua tukiondoka adui atatupiga. Tunajua tukipiga hatua nje ya ulinzi wake, nje ya uwepo wake, adui atatupiga. Adui atatupiga. Adui atatupiga. Adui atatupiga. Tunahitaji kutembea na ulinzi wa Mungu. Tunahitaji kutembea na nguvu za Mungu. Tunahitaji kulinda ulinzi wa nyumba ya Mungu. Tunahitaji kulinda mafuta ya Mungu. Tunahitaji kulinda chemchemi ya Mungu, kwa sababu tunajua hapo ndipo uzima wetu ulipo. Hapo ndipo uzima wetu ulipo. Hapo ndipo uhai wetu ulipo. Hapo ndipo baraka zetu zilipo. Hapo ndipo chemchem zetu zilipo. Haziko kwa waganga, hazipo kwa wazazi, hazipo kwa marafiki, zipo kwenye uwepo wa Mungu. Hatuna cha kujivunia ila kukaa malangoni pake. Haijalishi tutakaa miaka mingapi, haijalishi tutakaa muda gani, lakini tunajua kadri tunavyokaa katika uwepo wake, ulinzi wake unaongezeka. Kadri tunapokaa katika uwepo wake, mafuta yake yanaongezeka. Kadri tunapokaa katika uwepo wake, malaika zake wanaongezeka. Kadri tunavyokaa kwenye uwepo wake, Roho Mtakatifu anashuka kwetu. Hebu paza sauti yako, mwambie Baba, sitaondoka katika uwepo wako. Baba, sitaondoka katika uwepo wako. Baba, sitaondoka katika uwepo wako. Baba, sitaondoka katika nyumba yako. Baba, sitaondoka katika hema yako. Baba, sitaondoka katika chemchem zako. Pale ambapo baraka zako zipo, hapo ndipo nitakaa. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda gani, haijalishi wamesemaje, haijalishi wameongeaje, nitakaa hapo, nitakaa hapo, nitakaa hapo, nitakaa hapo. Wakati wengine wanashangaa ni nini kinachotokea, wataambia kwa sababu nimejua kulinda chanzo changu, kwa sababu nimejua kulinda ulinzi wa Bwana, kwa sababu nimejua kuyalinda mafuta ya Bwana, kwa sababu nimejua kukaa na Roho Mtakatifu. Mwaka tunaoendea, Tutalinda chanzo vyetu, tutalinda vyanzo vyetu, tutalinda vyanzo vyetu, tutalinda madhabahu ya Bwana, tutalinda uwepo wa Bwana. Hakuna tabia ambazo zitatuondoa, hakuna marafiki ambao watatuondoa, hakuna wazee watakaotuondoa, hakuna nguvu za giza zitakazotuondoa, hakuna mapepo yatakayotuondoa, hakuna waganga watakaotuondoa, hakuna mizimu itakayotuondoa. Nitakaa uweponi mwake, nitakaa uweponi mwake, nitakaa uweponi mwake. Wakinicheka ni sawa, lakini sitoki uweponi mwake. Wakinisema ni sawa, lakini sitoki uweponi mwake. Nitakaa, nitakaa, nitakaa. Hata kama nitabaki mwenyewe, bado nitakaa. Hata kama familia nzima wanielewi, bado nitakaa. Hata kama ofisi nzima wanielewe, nitategemea uwepo wake. Hata kama wafanyabiashara wenzangu hawanielewi, nitakaa uweponi mwake. Hata kama kundi zima halitanielewa, nitakaa uweponi mwake. Mama, mama. Mama, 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 mama. Rababababababababa. Esheta ya maka. Reboda ramandi la mashete ya ba. Okopaya bakando. Enariba dijetarabaka. Opakaya mashetereda. Emandira mandia manda. Esheta ya makoya. Obakaya bakasa. Edaramandila bosa. Lebakaya masega. Okaya mama mamasa. Beko poko poko.
Za maisha yangu nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
Baba nitakaa. Baba nitakaa. Baba nitakaa. Baba nitakaa.
nyumbani mwa Bwana
Baba nitakaa. Baba nitakaa.
siku zote za maisha yangu.
Nyumbani kwako nitakaa. Nyumbani kwako nitakaa. Hakuna cha kuniondoa.
Ayayaya, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sio magonjwa yataniondoa. Sio aibu itaniondoa. Sio dharau zitaniondoa. Sio matukano yataniondoa. Nitakaa, nitakaa. Nitakaa, nitakaa.
Nita
Tika.
wema nazo fadhili
Zitanifuata, zitanifuata.
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika, yeye sitani nitakaa, siku zote. Hakika, hakika,
Wema nazo fadhili.
yeye zitanifuata mimi, nitakaa, ay, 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 ay. Siku zote.
Nyosha mikono yako miwili juu. Yesu akasema mimi naenda, lakini nitawachilieni msaidizi. Nitawaleteeni msaidizi. Msaidizi.
Na leo ninamwomba Mungu ombi moja. Huyu msaidizi specifically kwenye kulinda kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukatembee na hii nguvu, uwe na uwezo wa kulinda. Kuna watu hawawezi kusema sitaki. Kuna watu hawawezi kukataa. Ni kwa sababu ile nguvu haiko ndani yako. Ukiambiwa twende tukatambike, uko tayari kwenda kutambika, unasema nisiwauzi wazee. Ukiambiwa toa sadaka za kiganga, unasema nisiwauzi wazee. Kadiri ambavyo unashiriki, kuna kitu ndani yako kinaharibika. Kuna watu hawawezi kuachana na baadhi ya marafiki. Kuna watu hawawezi kuacha baadhi ya tabia. Ni kwa sababu gani? Hauna nguvu ya kulinda kile ambacho kitu ameweka ndani yako Mungu. Na Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia kuondoka na hii nguvu ya kutusaidia kulinda. Baba, nyosha mikono yako juu. Baba, ni ahadi yako kwa kila mtu kuweza kuipokea hii nguvu. Baba, ni ahadi yako kwa kila mtu kutembea na hii nguvu. Wawe na uwezo wa kukataa, wawe na uwezo wa kuchagua, wawe na uwezo wa kusema hapana, wawe na uwezo wa kusababisha vitu vianze kuzaliwa kwenye maisha yao. Siku ya kesho tutakapokuja kuzaa vitu vyetu, tuwe na uwezo wa kuvilinda vitu ambavyo tunaenda kuvizaa. Roho Mtakatifu, kama ambavyo wamenyosha mikono yao, kama ambavyo wamenyosha mikono yao, ninaiachilia hii nguvu sasa kuanzia hapa mbele. Hiyo nguvu ya kulinda, hiyo nguvu ya kulinda ianze kupita, ianze kupita, ianze kupita, ianze kupita, ianze kupita katikati yao, katikati yao, katikati yao. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu itakayowasaidia, waacheni hapo hapo. Hiyo nguvu itakayowasaidia, hiyo nguvu itakayowasaidia, hiyo nguvu itakayowasaidia, watembe nayo, watembe nayo, watembe nayo, watembe nayo, watembe nayo, watembe nayo. Hizo chemchem zao zisipungue, hizo chemchem zao zisipungue, hizo chemchem zao zisipungue. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda, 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 izidi ongezeke, izidi ongezeke, izidi ongezeke, izidi ongezeke. Ukatembee nayo, ukatembee nayo. Huu mwaka unaoanza, huu mwaka tunaoendea, hiyo nguvu, hiyo nguvu iende na wewe, iende na wewe. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu tumepokea. Asante kwa sababu tutatembea na nguvu zako. Asante kwa sababu ulivyoviweka ndani kwetu, tutakuwa tuna uwezo wa kuvilinda. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.